Kazi rasmi ni mwaka 2021 kupitia kazi ya Fisi. Fisi ni series, naweza kusema ni series fupi ambayo ina episode 3. Yeah. Maudhui ya Fisi ilikuwa ni kujaribu kuonesha kwamba kijana ama jamaa mwenye tamaa zinazoendana na mnyama fisi. Lakini lengo kubwa sio kuonesha maudhui ya fisi, ila lengo ni kuonesha zile tabia za fisi ambazo wanaume sisi ama binadamu tunaweza tukawa tunazo. Lengo kubwa kwa sababu ilikuwa ni kuonesha tamaa ambazo sisi binadamu tunazo, hususan wanaume. Na ndio maana jamaa mule unaweza kuona kwamba alikutana na mwanamke for the first time, anaitwa Pisi. Alikutana naye for the first time, akamuelewa, akamtamani, akabadilishana mawasiliano pale. Baadaye akatafutana, akataka kuonana, lakini mshikaji anaonyesha kwamba amepitia kwa mshikaji wake na yeye ambaye ilikuwa ni Mwalubadu. Yeah, Mwalubadu akawa ameweza kutoa dawa ama tunaweza kusema nini, dawa fulani hivi ngongo kwa ajili ya kuongeza hamu ya tendo ama nguvu za kiume, tunasema ni nguvu za kiume. Ya, vijana wengi wanaweza wakawa wananielewa. So jamaa baada ya kupata hivyo anasubiria mtu aje kwa ajili ya uweze kumalizana, lakini mwisho wa siku dada kama tunavyojua anamwalika peke yake, anakuja kundi. Yule dada alikuja watatu, mwisho wa siku jamaa akashindwa kufanya chochote, na kuna mtu alimtafuta ambaye inaonekana ni mdada mwingine ili aweze kuwa naye kwa usiku huo, lakini jamaa alimuignore kwa sababu anajua kuna mtu. Kwa hiyo ndio maana hata ilivyoshindikana kwa yule, akaenda kwa yule dada, afu akamkuta tena bado akakosa, yani hata huko pia. So afu kashatumia mkongo sasa. Shida ndio ikawa inaanzia hapo. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuonyesha kwamba harakati za fisi huwa hazifanikiwagi, na wanaume hatutakii kuishi kama fisi, ama binadamu wote hatutakii kuishi kama fisi, kwa sababu fisi yeye ni mnyama. Tunatakiwa kujifunza kupitia yeye, kwa sababu harakati zake yeye huwa nyingi zinafeli, hazifanikiwi. Sasa kama tukiangalia kujaribu kurelate kwenye maudhui ya series ya Fisi kuja kuleta kwenye maisha ya kawaida, kuna watu ambao wanaishi hivyo. So lengo ilikuwa ni kuelimisha jamii kwamba hatutaki kuishi kama vile mnyama fisi anavyoishi. Yeah.